Ĩragwo atĩrĩ, Ngai no mwega na hingo ciothe. Niguo twahenirie atĩ mũndũ nĩ mũhonoku, Ngai no mwega na hingo ciothe. Oya tuna mhm, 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 mhm. Kwanza mimi nitaajiri vijana wanne kazi. The tallest, wale wako na uniform ya church. The tallest, four of them. Nimekuja kuajiri watu kazi. No, I said vijana, men. The male gender. The male gender. Uka, uka we. Ewe ni mfupi. Ewe ni mfupi. Yes. You don't have a uniform. Hauna uniform. I said with uniform. Oh, okay, turn around. Mnaona hizi speakers? Mnaziona vile zilivyo? Ziko aje? Mnaona vumbi? Na nyinyi you are the tallest and you are in this church. Na mnakaa, mnawacha ikae namna hiyo. So I'll give you 2,000 shillings each. Kila mtu ashike yake, nimeona ni nne. Na mama kanisa uniangalilie. Because I'll have gone. When we have gone, you clean these speakers because they are dusty. Yeah.
Asante sana. May God bless you. Wow, thank you.
Thank you. Go back. Rudini. Ukitaka kupanda mwingine huko mabega ndio ufike, lakini next time mheshimiwa ukija hapa uniangalilie. I know mama kanisa will do it for me. Mmeimba vizuri, mmecheza vizuri, lakini mnarusha vumbi inaingia huko. Kwanza nishukuru Mheshimiwa Gakuya. Kwa simu yangu nimemsave Councillor Buda. Ndio tulikuwa tunamuita hiyo wakati wa kale. Nimshukuru kwa kutuleta hapa kanisa. Mimi ni Presbyterian, lakini ni rafiki wa AIPCA. Juzi Sunday tulienda Thanksgiving cathedral yetu ya AIPCA. Kwa hivyo mimi ni rafiki wenu sana sana sana. Na nipongeze Your Excellency. Najua hawa watu waliambia Excellency ati aende Gishagi. Akasema yeye ni village boy. Tumemfuata mpaka huko. Shida ile haujaona. Kwa sababu ya uongo ile serikali ilitupea. Na kwanza mimi naenda nikitubu. Kwa sababu Kenya hii nafikiri ni Kisumu na Ukambani si kwenda kuuza chama ya UDA. Nilizunguka sana. Tukienda kwa Wamasai tunawaambia huko tutaleta insurance ya ng'ombe, ndio kiangazi ikija ng'ombe zikuje wawe wanalipwa. Lakini sasa wameambiwa ni sindano. Badala ya insurance ni sindano. Kila mahali tukienda ni uongo. Tukasema UDA kazi ni kazi. Kazi iko ama haiko? There is no job. Mimi sijaona mtu who can cheat asubuhi, mchana na jioni, uongo, uongo, uongo. Kila mahali ni uongo. Tunasema UDA kazi ni kazi, hakuna kazi. UDA pesa mfukoni, pesa iko. Instead wanatoa ile kidogo tuko naye tulipe kodi. Mimi sijaona uongo kama huu, na nienda nikitubu kwa sababu mimi ni Mkristo na sitakangi kuongea uongo, na ile kitu tuliambia watu wote ni uongo. Hiyo mambo ya masomo, Mheshimiwa Wanjiku amesema walipanga mpangilio ambaye haifanyi kazi. Isha shishe inaambiwa, tuliambiwa vizuri na ikaeleweka, na ndio tukaipitisha. Ilieleweka, ikasemekana wale ambaye watu na mshahara kubwa kama hawa ndio watatoa kodi kubwa, ndio yule hana atibiwe bure. Sasa tunaambiwa tujiandikishe na pesa tumetoa. Unaambiwa ujiandikishe na wewe ni Mkenya na kodi imetolewa. Kwa nini ujiandikishe? Si aseme uende na ID utibiwe kwa sababu you are Kenyan, badala ya kuambiwa uende ujiandikishe. Jisajili kwanza. Mimi nasema tu, mimi nasema hivi, Your Excellency, tunajua hiyo bili ya kukutoa alitaka tufikirie ni ya wabunge, lakini yeye ndiye alikuwa anapigia wabunge simu ati nisaidie. Imagine His Excellency the President anapiga simu anakuambia, kawa we ni rafiki yangu, we sign there unisaidie nitoe hii mtu amenisumbua sana. Alizunguka Kenya hii Rigathi Gachagua akituambia tu njamba neno, njamba neno mutimiteithie, agacoka akauga ateithio amweherie. And yule hakusign sio rafiki yake tena. Ndio juzi tukienda likizo wote walipewa forms ya kuajiri walimu, hata wale hawakumchagua ODM. Sasa Your Excellency, wale walikuchagua, mimi sitaki kazi ya waziri ama ya mwalimu. Mimi niko mbunge, nimepewa kazi na watu wa Naivasha. Lakini for heaven's sake, watu wa Naivasha, walimu hao walikupigia kura, na mbora unawatenga, na sio mimi nauliza kazi. Why on earth Mheshimiwa Rigathi aliambiwa wewe ni mkabila, ati kwa sababu anasema tuungane. Tuungane watu wa mlima, tuungane tusigawanywe. Akaambiwa yeye ni mkabila. He just said, lakini kuna wale practicing. Ile kazi ikitokea ni ya jamii fulani, kazi ikitokea ni ya jamii fulani. Sasa ni nani mkabila? Ni yule anaajiri ama ni yule anasema? Si ni yule anasema anaajiri, kwa sababu that's what we want. Yule akusema tuungane, tuungane, it is right for us tuungane. Andũ a Dandora, niĩ ndiagĩkena nĩ rwĩmbo rũrũ twaina gũkũ, no ruma na ikinya rĩrĩa rwainwo kiundutho nĩrĩo tũinaga, tũtiroĩ atĩ gũkũ nĩguo kwĩ mũbango. Nĩ tũrĩũka kwĩruta, ona niĩ india gwitũ nĩ ndĩmera rĩu tũinage na ikinya nĩgetha andũ magakena. No ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo, ithuĩ tũtikae gũtigana ona tũrĩ rũgũrũ, ithuĩ tũrauga njamba nũ ũyũ nĩwe ũgatuonia njĩra, na mũnene ndũgateng'ere, tathiĩ kahora kahora kahora, nĩgetha rĩrĩa ũkamĩhingũra mũrango, Mũturukana nĩakamĩingĩra, Mũbaruya nĩakamĩingĩra, Mũgĩthii nĩakamĩingĩra, tondũ ũgũkorwo warĩtie nao. Tiga hau matindaga makiuga atĩ ũyũ mũndũrĩrĩ, ũyũ mũrũrĩrĩ. Tell them we are here to support you. We are here na sisi tushikane. Lazima tukutii kama kiongozi wa Mount Kenya. Lazima tukutii vile unasema ndio tutafanya. Asanteni sana watu wa Dandora, nitwakena na inyuĩ anake ici speaker igĩgoka rĩngĩ ngoci na tĩri.
Thank you, thank you, thank you. Hiyo ndio sauti ya mama.
Kutoka kule Rift Valley katika.